Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu!
Kutoka moja amechukuliwa kutoka nyumbani kwake ambaye ni retired chief Dabasa Dambi na mzee Guracha Dambala, wazee wa mashuhuri na wazee pia ambaye ni wazee wa security committee. So sisi tunashangaa ya kwamba kama wazee ambao wanafanya kazi na serikali kama wazee wa security na kama land committees na grazing land committees wenyewe wanachukuliwa. So hiyo inamaanisha nini? Ya pili, mzee Guracha alikuwa anaendelea hospitali na ako na shida na alikuwa anaenda kuona daktari, na sasa amechukuliwa hapa katikati na Archers Post. Je, sasa maisha yake iko hatarini. So tungependa hawa wazee warudishwe mara moja kwa haraka sana, na huyu mzee afikishwe hospitali aendelee na matibabu yake. Ya pili, pia tumeelezwa ya kwamba hawa wamechukuliwa kwa sababu walikuwa wanahusika na mambo ya land ya jamii imechukuliwa hapa boundary ya Wajir na Marsabit, sehemu inaitwa Titu, Moyam na Basir. Ya kwamba pia tumependekeza ya kwamba hiyo mambo ya kubadilisha boundaries ya county na constituency isimamishwe mara moja, na pia tunataka wale wanajenga huko sasa hivi haya maneno isimamishwe, isitishwe mara moja. Na pia harassment ya community, tunasikia wajamii wanapigwa, wajamii wanasumbuliwa eneo hiyo, wa pastoralist communities in that area wanasumbuliwa pia, isimamishwe mara moja. Na tunataka ya kwamba pia tunaitisha serikali, Inspector General of Police, Police Service, as well as Minister Murkomen, wachukulie hatua haraka sana, wasipuuze ya kwamba haya maneno isije inakuwa jambo kubwa sana katika eneo hii. Na pia eneo hii serikali ilikuwa inaendesha operation inaitwa Ondoa Jangili, na kwa singizio ya hiyo serikali wamechukua watu wetu wengi, wameuawa, inahesabiwa mpaka karibu imefika sasa watu 100 kwa jamii moja peke yake, na hiyo si haki, na hiyo si haki, na tunaendelea kulilia haki ya jamii, community ambayo wanaishi kwa border, sio community ya Borana peke yake vile ilisemekana hapo awali. Kwa hivyo tunataka ya kwamba hii maneno isimamishwe, na kama watu wamefanya makosa, tunataka watu waletwe, wapeleke kotini, ndio sasa wasomee mashtaka. Lakini jamaa vile tunaona ya kwamba hii sio haki vile inatendeka eneo hii. Kwa hivyo tuna haki ya kulilia na tuna haki ya kuitisha picketing, mambo ya demonstration, ili mpaka hao wazee warudishwe eneo hii na warudi kwa familia yao. Ni hayo tu kwa sasa.
Kupotea ambaye ni mambo ya hawa wazee yetu ya jana imetustua mpaka saa hii tunalia, kwa sababu hawa wazee ni baba zetu. Mtu kama chief, mtu anajulikana Miaka mingi yeye ni chief ya hiyo area ya Ura huku. Baadaye ule mwingine pia ni mtu ambaye ni mfugaji, pia anajulikana Mzee Guraj. Chukua hao wazee njia ya, kulingana na mimi, njia ya madharau. Wajadharau wazee peke yake, wametudharau hasa jamii ya Borana especially, wacha niseme hivyo. Iko wakati previous wazee wawili walichukuliwa from Marsabit town, na mpaka saa hii watu yao wajui kwamba ni kama wamekufa ama wako hai, lakini tunaamini wamekufa. The same hii wazee wawili ya jana tunaamini wamekufa. Ni njia ambaye serikali wanatutreat kwamba wanatutreat nayo njia mbaya, njia ya madharau. Na kila siku watu wetu, especially jamii yetu, ikichukuliwa wapatikani. Na sio sisi jamii ya Borana peke yake tunaishi border. Tuko jamii 14 kwa hii county of Marsabit, lakini ya Borana peke yake ndio inachukuliwa. Imefika sasa watu kama 100. Juzi wakati ya operation ilikuwa ni watu 80. Hebu ongeza wengine. Sasa kila siku wakipigwa kura hizi tunasema ni watu wa Ruto, na sio watu wa Ruto. Sasa kama hiyo kazi yake ni unatufanya this style, mimi ni supporter yao kwa miaka mingi, sitamsupport. Hakuna story ya one term again Marsabit County. Jana nilikuwa Moyale wakati ilichukuliwa hiyo wazee, ndio nimetoka huko na nimefika saa hii Marsabit. Iko maandamano inaendelea Moyale, Marsabit, I mean Sololo. Hata hapa tutaanza maandamano kitoka kesho. Nitaenda kutafuta permit kwa serikali, nitaanza maandamano siku 7 mpaka hiyo wazee wapatikane.